Mambo. Safi kwema. Samahani kidogo na maongezi na wewe kama dakika 4.
Nipo busy sana.
Anajua kama uko busy, lakini najua muda mrefu sana. Toka natoka kule mimi nilikuwa nakufuata, niko nyuma yako, nilikuwa nakufuata kidogo. Samahani kidogo, na shida na kuongea na wewe kidogo kama dakika 4 au 5 hivi kama utojali.
Nachelewa yani.
Najua kama unachelewa dada yangu, lakini unajua nimekufuatilia muda mrefu sana. Sawa, nilikuwa hapo nyuma nimepaki gari kidogo, sawa. Nilivyokuona nikasema ngoja nishuke kwenye gari kwa sababu hapa gari haiwezi kupita, si unajua tena. Nikasema ngoja nishuke chapo afu nikukimbilie tuzungumze. Sawa. Mimi sio mgeni sana maeneo haya, sawa sawa. Lakini pia kama nakufahamu, kama nishawahi kuona sehemu.
Hata sikufahamu.
Haunifahamu mimi?
Sikufahamu.
Kweli? Basi utanifahamu kwa sababu mimi ni maarufu sana. Labda nikuulize swali moja dogo sana, sawa, la kizushi. Ushawahi kumsikia mtu anaitwa Hanscana?
Hanscana? Nishasikia ila nasikia sana mtandaoni Hanscana, Hanscana.
Yeah, Hanscana namsikiaga mitandaoni.
Namsikia tu. Wewe ndo Hanscana?
Yeah. Ndio yule ambaye anashuti video zote ambazo unaziona za mastaa za muziki hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Jamani nahisi kama naota kweli.
Yeah.
Yaani leo sijui nitalala usingizi gani? Maana nasikiaga tu mtandaoni kuna Hanscana, Hanscana. Kumbe ndio wewe.
Yeah, ndio mimi. Unajua mara nyingi sana huaga hatupendi sana kuonekana. Si unajua sisi tuko nyuma ya kamera, si unajua? Kwa hiyo sio watu ambao wakupenda sana kuuza sura. Ila majina yetu ndio brand hapa mjini. Yaani nilienda siku moja Nigeria. Nikaaga na Van Vicker, akaniambia, "Vipi mdogo wangu vipi?" Hakujua kama mimi Hanscana, nikamwambia, "Van Vicker. Mimi mdogo wako vipi? Mimi Hanscana." "Oh, Hanscana, nafurahi kukuona. Kwa sijakuona siku nyingi." Umeelewa vizuri? Akina Davido washikaji zangu sana, akina Davido.
Hadi kina Davido.
Yeah, washikaji zangu sana. Tunapiga sana story. Siku moja tulienda zetu nini hapa Marekani. Ya, tulienda kula bata, tukiwa na kina Chris Brown nini. Si unajua? Sema nini? Nilikuja katika hii mitaa kidogo tunatafuta location, si unajua? Mdogo wangu Harmonize aliniambia kwamba bro, Hanscana, lala vizuri. Nataka nishoot video yangu fulani hivi ya Uswazi take away. Sasa nitafutie sehemu ambayo ni Uswahilini. Kwa hiyo nikamwambia basi usiwaze. Ndio nimekuja kujikita kambi hapa kidogo, namtafutia location za Uswazi na sehemu ambazo video itafanyika kali sana. Ya, labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, usione kama nimebahatisha kukutafuta wewe wala kukufuata wewe. Mimi nishawahi kukuonaga siku moja. Nimetokea kukupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
Mbona mapema sana?
Sasa star kama sisi tena tunakupenda kama wewe. Nadhani kuna nini kitu ambacho kitakikosa kwa watu wengine.
Hanscana, kwa siku moja tu mimi umenipenda.
Hizo ni bahati mama. Unaelewa vizuri? Usiona kama huko Uswazi take away mimi nimekuja huko Uswahilini. Huko Uswahilini mimi nimekuja kwa sababu natafuta location. Mimi nimekuelewa mtoto, hebu nipe namba yako basi.
Na namba tena?
Ya, nipe namba yako mpenzi wangu. Sawa mama.
Kwa mapema hivyo Hanscana bwana.
Nipe namba. Nipe namba yako.
Ila nachelewa. Unaonaje ukanipa simu yako mimi nikakupa?
Ukishika hiyo iPhone ile simu chako. Okay, andika ya kwangu hapo. Au umeniandikia na mimi nakuandikia.
Shika 88.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Siwajibu.
Siwajibu. Jina lako zuri sana. Sawa, Siwajibu mpenzi wangu, kama hivyo nilivyokuambia tutaongea sawa sawa. Ila baadaye nitakupigia simu alafu nitakualika nyumbani.
Asante, nachelewa kakaangu, unajua sasa hivi na chuo.
Unacho. Sawa.
Siku njema.
Shoga yangu, bora hata nimekukuta hapa. Lazima mtoto wa kike mjini lazima kwanza uwe na umbea fulani. Bila umbea wewe za kuishi. Sasa shoga yangu nikwambie kitu. Nikupe ubuyu maana nina ubuyu mpaka natetemeka. Shoga yangu, hivi unamjua Hanscana? Usijifanye basi naye kama zezeta kwamba ndo unaamka, unazinduka au ndo unasimama.
Kana unamsema wewe ninayemfahamu mimi huyu huyu ambaye yupo kwenye mavideo sijui na kina Diamond sijui.
Huyo huyo Hanscana. Ehe. Shoga yangu, nisikutane naye. Mimi natoka zangu mtoto wa kike mwenyewe nashua nakwambia natembea huku na huku na jeshi. Unajua tena mashozi yangu. Nasikia wewe dada, kugeuka hivi nyuma. Shoga yangu Hanscana.
Mbona unanichekesha shoga yangu? Yaani wewe kwa hiyo umegeuka nyuma umekutana na Hanscana. Hanscana huyo huyu ambaye tunamfahamu sisi.
Hanscana huyo huyo. Sasa shoga yangu, yani sitaki hata niongee sana nikamaliza ubuyu. Maana raha ya umbea umpachike pale pale ukiwa wa moto. Ukipoa tena huo hauna ladha. Shoga yangu sasa nije sasa kwenye mada yenyewe shoga yangu. Usinitolee macho kwa ingiza vocha. Nakupa ubuyu hivyo. Hanscana bwana akaanza kuongea kushusha yake. Alichoniambia anataka kuwa mimi mke wake.
Ama kweli jamani, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani atoke huko alikotoka Hanscana aje kukutafuta wewe shoga yangu.
Shoga yangu.
Amekosa watu wa kukaa nao huko alikotoka aje kukufuata wewe eti utake kuwa mke wake wapi?
Kwa shoga yangu unanishushua, unanichamba au ndo unanipachika au ndo unanishusha? Mbona sikuelewi?
Tatizo sio kumpenda, tatizo una uhakika huyo Hanscana kweli? Shoga yangu, dunia sasa hivi imeharibika. Imeharibika kabisa. Kama ilikuwa inavaa blouse na sketi, sasa hivi inavaa suruali. Upo. Sasa wewe hangaika, yatakuja kukukuta mambo. Huyo Hanscana atoka kwa alipotoka aje kutufuata huko eti nataka Hanscana, anataka kunafanya ni shoga yangu.
Sasa shoga yangu unanishushua au unanipachika au ndo unanishusha kabisa?
Hey, ndio nakwambia sikushushui bali nakwambia.
Ukienda maisha kwa pupa, shoga yangu atakula kwako. Kuja mimi niende zangu katembeza vijora vyangu.
Makubwa ila suruali bila mkanda haiwezi kukaza.
Samahani sana kwa kukusimamisha eneo hili.
Hamna shida, wewe niambie.
Unajua wasichana wengi sana wakisimamishwa maeneo kama haya huwa wanahisi wamesimamishwa na mtu malaya, mtu ambaye hana nidhamu. Unaona? Kwa hiyo inatokeaga kuvunjiwa heshima na kutokupewa sehemu ya heshima yako. Unaona? Lakini natamani sana kulijua jina lako.
Naitwa Lecho.
Sawa. Lecho, unajua wewe ni msichana mzuri sana, mrembo, unavutia, uzuri na jinsi Mwenyezi Mungu alivyokubariki. Mimi ni mwanaume ambaye nasema kwamba natamani uwe mke wangu. Nimetokea kukupenda.
Langu. Nimekuelewa vizuri ulichomaanisha. Ila wanaume wengi sana wanakimbilia hilo hilo swala. Wakimwona mwanamke mzuri, natamani nikuoe. Hivyo tu, ila baadaye hamnaga ndoa.
Lecho, cha kwanza mimi sijaanza kukuona jana wala leo. Nimeanza kukufuatilia muda mrefu sana sana. Tena nilijitahidi kuwatuma mpaka baadhi ya watu waniambie kuhusu tabia zako. Wewe ni mwanamke mrembo sana, lakini pia hata tabia yako imetulia, sio tabia ninazozisikia za wanawake. Na ndio maana mpaka leo nimesema nimeamua kukusimamisha na nizungumze nawe. Unafaa kuwa mke wangu. Mimi sipo kama hao wengine wakina Juma, Saidi, Isaki, Isa, Eze, ni watu wengine tofauti. Mimi ni mwanaume wa pekee sana na ninastahili pia sifa yangu, lakini naweza nikasema nisijisifie pia mimi, inaweza ikawa mimi pia ni mbaya, ila kwako mimi ni mwema.
Saa langu nimekuelewa. Ila yaani na wazazi wangu na baba na mama, kabla ya vyote napenda yani uende kwanza nyumbani ulete hizo barua ili niamini kweli kama una nia kunioa.
Hayo maswala kabla hujaniambia mimi tayari nilishakuwa kwenye akili yangu. Lengo langu na dhamira yangu ni kupata mke aliye bora. Kabla sijasimama na wewe hapa, tayari nilishauliza sehemu kadhaa na kukufuatilia mimi mwenyewe. Wewe unafaa kuwa mke wangu.
Wow, nimepata surprise nzuri.
Sawa. Cha kukuahidi tu kitu chengine, hutoshiriki na mimi kitu chochote mpaka pale nitakapokamilisha ratiba yangu kwako.
Sawa, nimekuelewa, ila wanaume wachache sana wana moyo kama wako.
Sawa Rachel, nisikupotezee muda na nyumbani wakaanza kukuulizia wapi ulipo na wapi unatoka. Acha nikuache wewe.
Sawa.
Kuwa makini. Ndugu yangu muungwana, kaka, kwa sasa hivi kidogo nina furaha na nina amani.
Kwa nini?
Unajua hapa katikati nilikuwa najiuliza lini nafsi yangu itatulia, lini moyo wangu utakaa sawa. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika kutapatapa, lakini kwa sasa hivi nimepata hitaji la moyo wangu.
Yaani unamaanisha kwamba umepata jiko?
Hewala, nimepata mwanamke ambaye kwa sasa ndio atakuwa tulizo la akili yangu.
Wanamuita lango. Hatari. Kwa hiyo ndugu yangu umeamua kuoa.
Kaka, mazonge ya binadamu ni mengi sana, kwa hiyo nimeamua acha nioe.
Haya ndugu yangu, mimi bwana niseme tu hilo jambo la kuoa ni jambo la heri.
Ndio.
Jambo la heri sana ndugu yangu. Mimi wala sina haja ya kupinga pinga sana katika hilo na wala sina utofauti na wewe kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Okay.
Lakini nimezoea kwamba wewe ndugu yangu ni mpole mpole sana. Kwa hiyo kama nitaongeza chumvi yoyote sasa hivi katika hili, nitaonekana pengine hii ndoa yako mimi siitaki. Ila kwanza wewe oa. Wewe kwanza kayaonje maisha ya ndoa. Ukishayaonja najua tutakutana katika mazungumzo.
Muungwana, katika kitu ambacho natamani ni kuitwa mume, sehemu sahihi na mwanamke aliyekuwa sahihi. Yule mwanamke nimemfuatilia kwa muda mrefu sana, ni mwanamke mwenye nidhamu, anaonekana mpole na pia anaiogopa, lakini pia ana hofu ya Mungu. Hao ndio wanawake ambao kwa sasa mimi nategemea kuishi nao na kuwa nao karibu. Unajua maisha ya kurukaruka yapo, udananda upo, lakini kuna wakati unabidi ufike na utulie, lakini pia utulize akili yako. Kama mimi akili yangu imetulia, na nilikuwa namuomba Mungu kila siku ya Mungu ili niweze kukutana na mwanamke ambaye atakuwa yuko sawa na mimi. Huyu mwanamke mimi naamini ana hofu ya Mungu.
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri, lakini nikurudishe nyuma kidogo, kuna ka sentence kako kamoja hapo nimekasikia umesema unatamani kuitwa mume. Yaani hata kama usipooa kuitwa mume utaitwa tu. Umeelewa mimi mwenzako? Yaani sasa hivi kila anapopita. Yaani kwanza mimi kwenye simu yangu hakuna mwanamke ambaye ni rafiki yangu. Yaani ukiachilia mama yangu, dada yangu, ndugu zangu, wanawake wote ambao unaona na namba zao kwenye simu yangu wananiita mume wao.
Hapo hujawaoa.
Mademu zangu wote. Sielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala la kuitwa mume unaweza kuitwa mume hata kama hujafanyaje?
Hujaoa.
Hujaoa. Sasa hivi hatuitani baby. Sasa demu ukimshika kidogo, ukimtekenya kidogo hivi utasikia mume wangu, ni unamaliza mke wangu. Basi anajisikia raha. Mimi sikujaze sana vitu vingi katika kichwa chako nikaiharibu akili yako. Nimekwambia hivi, oa kwanza. Ukishaoa najua, ukishayaonja maisha ya ndoa najua tutakutana tena katika vikao vyetu.
Vikao maalum.
Vikao maalum. Sasa hivi sina cha kukushauri chochote ila oa kwanza.
Basi mimi natamani sana uwe mmoja wa washiriki wa hili jambo.
Mimi nitakuwepo kwenye ndoa. Tena mimi nina wanangu kibao nitakavyowaita watakavyokuja, afu mademu zangu wote wale nawaita kwenye ndoa yako. Yaani pale najifanya Niko bize bize, kwa hiyo asijuane. Kwa hiyo wote waite kwenye ndoa yako. Kwa hiyo shughuli hii itakuwa na watu hiyo.
Shughuli itakuwa pambe.
Hatari.
Muungwana, hebu acha nifike nyumbani sasa, maana unajua muda na umefika wakati wa kufanya tena mambo mengine.
Okay.
Unajua wewe ndugu yangu, ukitoka hapa umeingia ndani umefanya mambo yako, acha na mimi nifike nyumbani.
Basi ndugu yangu, mimi nikwambie karibu sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa taarifa hiyo ya heri. Nami pia nitachoma ubani ndani kidogo nikufanyie dua ndugu yangu, huyo mke wako awe na heri kweli.
Inshallah.
Maana wanawake wana changamoto.
Ni kweli. Inshallah.
Basi sawa.
Haya.
Ehe, nataka uniambie kati yangu mimi na huyu nani mtu wako?
Ansikana. Na mimi nataka kujua hatima yangu katika ya mimi au huyu.
Kwa hiyo huyu ndo Ansikana.
Huyu ndio Ansikana.
Hey, jamani ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Huyu anaitwa Muungana akakwambia anaitwa Ansikana.
Wewe si Ansikana yule.
Hey. Shoga yangu amekukuta mambo. Yaani umedanganywa kabisa, mtu anaenda kudanganya yeye anaitwa Ansikana wakati mtu anaitwa Muungwana.
Ansikana.
Aya baba, nataka uniambie kati yangu mimi na huyu nani mtu wako?
Ansikana, ongea na wewe, si kama uelewi hapo. Kitu gani ukatoa macho kwa kiza vocha?
Kweli wanaume wana kila aina ya gea. Haya, kitu gani baba, nataka uniambie kati yangu mimi na huyu mtu wako, nani mtu wako?
Ansikana, si uongee na mimi nataka kujua hatima yangu. Unanyamaza nini kama lembwela hapo?
Mbona nivuta? Mbona nivuta?
Nataka kujua.
Mbona unanivuta shati yangu?
Lazima nikuvute. Wewe si Ansikana, kwa nini anakuita nani?
Anaitwa Muungwana, usio anaitwa nani?
Inakuwaje?
Anaitwa Muungwana. Wewe akakudanganya Ansikana na Uansikana gani?
Sikilizeni sasa.
Tukusikilize nini?
Naondoka.
Uondoke uende wapi? Nataka kujua mimi hapa kati
Sasa
Na mimi pia nataka kujua hatima yangu Ansikana.
yangu mimi na huyu nani mtu wako?
Kwa nini unanidanganya Ansikana? Nimekosea nini mimi wewe?
Wewe baba, usituchafulia hali ya hewa, anaitwa Muungwana. Uansikana unatokea wapi?
Nimekosea nini mimi?
Nani ansikana kwanza?
Wewe si ndo Ansikana?
Mimi ansikana, mbona nipa majina ya watu? Mimi ansikana toka lini? Wapi? Saa ngapi?
Hivi una matatizo au una wenge labda?
Sasa hebu subiri. Sawa. Wote si mnataka muje mustakabali wa maisha yenu na mapenzi yenu, si ndio?
Mimi naomba nijibu tu, mimi na huyu nani namhitaji?
Na mimi nataka kujua hatima yangu katika yake au mimi.
Maisha sawa. Yaani nyinyi wote mnataka mjue hatima za mahusiano yenu.
Unafurahishwa na nini? Nipe hatima yangu, sio nataka kujua, nataka uniambie sasa alafu ndo uone.
Sasa mimi nisikilizeni bwana. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wake za watu. Yaani mimi siwezi kuwa na wake za watu. Wewe una mume wako umemwacha nyumbani, kile kibabu kinakupenda, ukaja ukadangana mimi. Ukaleta shobo ili mimi na wewe tutoke ili uenjoy na kuenjoy, umeenjoy, umekula bata.
Nisikilize Ansikana, usiongee.
Subiri basi taratibu.
Sikiliza nikwambie Ansikana, ulinifuata mwenyewe, mimi sikukuforce.
Mimi sio anasikana bwana, sisi kwa majina ya watu. Anasikana.
Wewe
Wewe queen. Queen. Mimi sio anasikana. Kwa majina ya watu.
utaniambia leo kweli, wote utasema hapa kati yangu mimi au huyu kibaraka wako.
Sikiliza ni.
We bibi, samahani tena, ishia hapo hapo, usimuone mtu mzima katulia kimya ukadhania mimi siwezi kuongea. Bibi upo wewe, usiniletee juu kama moto wa
Subiri.
Na mimi pia usiniletee vile vile.
kifuu. Leo mara yako ndio umekuponza.
Na wewe pia malaya yako malaya gani usiojua kuchunga biski.
Na wewe nisikize nikwambie, ulivyokuwa unanitongoza ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu, ulikuwa hujui.
Na mimi nataka kujua hatima yangu.
Bibi, hebu subiri, kila mtu anaenda kwa step, kila mtu lazima ajue hatima yake.
Wewe
Usitaki kunichanganya, umesikia wewe na madredi yako.
nitakushoot wewe.
Wewe unishike, unataka kwenda kulala kituoni, una wazimu wewe.
Wewe tulia hapa na wewe.
Subiri sasa.
Muangalie. Na wewe naomba nijibu.
Na unaambia mzima ovyo.
Nijibu, nijibu, umenisikia?
Nini? Nini? Wewe nini?
Nijibu.
Nini nakuuliza?
Nijibu, ulivyokuwa unanicheza ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu?
Tulieni. Tulieni.
Ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu?
Subiri, subiri basi.
Ulikuwa hujui?
Kwa nini umalaya unaendekeza kujua kupangilia mambo?
Subiri tuyajenge.
Ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu? Ujenge kitu gani? Ujenge, ungetaka kujenga ungemchukua mmoja baada ya mwingine unaenda kujenga naye.
Nini?
Wewe unatembea na watu ili iweje?
Nataka kujua hatima yangu, tulia nini?
Ulikuwa hujui kama si watu mtu na rafiki yake?
Tulia nini?
Ulikuwa hujui au?
Nini?
Tulia, tulia. Sawa, sawa.
Na wewe ulikuwa hujui kama
Sikiliza
Bibi
huyu mume wako.
basi.
samahani, naomba tulie moja kama moja, umenielewa?
Wewe na tulia kama mshono vile.
Usiniletee habari zako, hebu toka hapa.
Na pia siongee habari zako.
Sura nyeusi, kuparamia tu malaya ndio umekuzidi mpaka unaenda kutembea na watu usiowajua.
Nyeusi ndio habari ya mjini. Umalaya ndio dili, wange kwa malaya usingemfuata.
Eti asikana, asikana umjui mpaka unaenda kumvamia muungwana.
Wajikuta malaya, malaya kwa nini usingenania
Nenda
Mimi nawaambia.
Huwezi kuondoka.
Ah, basi.
Piga magoti. Piga magoti ndio tuambie. Ndio piga magoti sasa tuambie vizuri.
Eh?
Piga magoti. Unapiga magoti upige.
Mchezo. Subiri basi.
Unapiga magoti upige.
Subiri, subiri.
Sisi nani? Kwa nini unatuchanganya?
Subiri basi.
Mamtu kwenda wapi?
Mama mtu?
Ona nguvu, ona nguvu.
Mama mtu? Mama mtu nani? Nani mama mtu?
Mtu ona nguvu, ona nguvu.
Wewe. Mama mtu nani?
Sio na nguvu zile tabia za kuleta, umenielewa wewe?
Subiri basi.
Umenielewa? Unaona mimi mwenda wazimu. Wewe unachosema wewe unatoka na wanawake wote unajua kama si marafiki au kitu gani?
Subiri.
Unakuja na staili mpya tena nsikana nsikana, unaitwa nsikana wewe? Wewe si muungwana unajizima data.
Basi.
Mama mtu?
Muache, muache bwana, muache tumuone anachotaka kufanya afanye kitu gani haya.
Ngoja basi.
Nakusikiliza.
Nataka kujua kwamba wewe na yeye nani.
Toa majibu hapa. Wewe, muungwana, muungwana.
Sana kweli wewe.
Wewe na usitaki kuchafulia hali ya hewa. Nsikana nao kutokea watu malaya umekuzidi unaenda kuvamia watu hata watovamika.
Na wewe pia vile tulia, tulia basi kama mshono. Wenyewe pia maraya.
Eti asikana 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 huko alikotoka jeupe.
Ndio nishakwambia nsikana ndio nishakwambia ulikuwa juu bwanangu.
Hivi vidole samani.
Ndio ulikuwa hujui.
Tena angalia huko hivi huko.
Chini ya kitanda huko ukikuruputa lazima ujue mtu unaelewa vipi huko.
Ona maneno yanavyokushinda mtu mzima ove, mtu mzima kileja umekuzidi.
Mtu mzima wewe, mtu mzima mimi nina ngozi.
Una haya wewe kwenda kupalamia mabwana za watu.
Una haya wewe utajua vibaya mwenyewe.
Ona njoo vizuri nasikia kidole na macho mimi niache mie.
Changanye. Wewe kutoka hapa.
Umalaya umekuzidi sana, muangalie vile.
Anskani. Hivi una matatizo au una wenge labda?
Basi, hebu subiri. Sawa. Wote si mnataka mjue mustakabali wa maisha yenu na mapenzi yenu, si ndio?
Mimi naomba nijibu tu. Mimi na huyu nani namhitaji.
Na mimi nataka kujua hatima yangu katika yake au mimi.
Fresh sana. Yaani nyinyi wote mnataka mjue hatima ya mahusiano yenu.
Unafurahishwa na nini? Nipe hatima yangu, sio nataka kujua, nataka uniambie sasa alafu ndo uone.
Sasa mimi nisikilizeni niwaambie. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wake za watu. Yaani mimi siwezi kuwa na wake za watu. Wewe una mume wako umemwacha nyumbani, kile kibabu kinakupenda, ukaja ukadangana mimi. Ukaleta shobo ili mimi na wewe tutoke ili uenjoy na kuenjoy, umeenjoy, umekula bata.
Nisikilize Anskana, usiongee.
Subiri basi taratibu.
Sikiliza nikwambie, Anskana. Ulinifuata mwenyewe, mimi sikukuforce.
Mimi sio anasikana bwana, usipati majina wapi anasikana.
Wewe
Wewe hiyo, wewe hiyo mimi. Mimi. Mimi sio anasikana.
Muungwana, mimi nimekuita hapa kukuomba radhi kwa yote yaliyotokea. Najua nimekudhalilisha sana, nimekuambia maneno mabaya, lakini muungwana, mimi nakupenda.
Wewe unipendi. Wewe unipendi kabisa. Mapenzi gani ambayo unayazungumzia hapa? Mapenzi ya kudhalilishana kiasi kile? Yaani unakuja kunikutanisha mimi na rafiki yako ili iweje? Aliyakuwa unajua kabisa kwamba mimi ni star, mimi ni maarufu. Mimi najulikana sana. Alafu unakuja kunikutanisha na rafiki yako ili mradi tu unizalilishe. Watu wangejaa yale maeneo, mimi ningezalilika, ingekuwaje? Kwa hiyo ungejisikia raha sasa. Baada ya kunizalilisha wewe ungejisikia raha, moyo wako sasa ungekuwa na amani. Mimi nakunjwa kabisa na shiko na yule mwanamke ananikunja hivi, nakwambia mama mtu jiongeze, mama mtu jiongeze, wewe una nguvu na kujua. Alafu unanikata kabisa, mama mtu nani? Kweli?
Muungwana, zile zilikuwa ni hasira tu, lakini unajua wazi kuwa mimi nakupenda wewe. Yaani mimi kuolewa na huyu mzee wala sikutaka wala nini, kwa sababu anilizishi. Wewe ndio mtu ambaye unaniridhisha muungwana. Hebu fikiria kwamba ukiniacha mimi nitakuwaje?
Yaani kama wewe ulikuwa unajua kabisa kama mimi nakulizisha, usingenifanyia vitu kama hivyo. Na ndio maana mimi kuna wakati mwingine najilaumu sana. Kwa nini nimekuwa na mahusiano na watu wa uswazi take away? Watu wa uswazi bwana, ukiwa na mahusiano nao bwana, wanapenda sana kujiongeza ongeza. Yaani maisha yao wanataka kuyaleta ya kiuswahili uswahili.
Si mbona maisha hayo si hatuyawezi? Eh? Wewe unipendi. Na labda nikwambie kitu ambacho wewe ukijui kuhusu yule rafiki yako. Rafiki yako yule alikuwa anakuonea wivu wewe. Na alikuwa anakutafutia sababu ili wewe uachane na mimi, wewe ulikuwa hujui. Kwa sababu yule rafiki yako alikuwa anatuonaga mimi na wewe tukiwa tunasimama, tunabibishana, tunaoneshana namna gani tunapendana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa anatafuta tekniki ya kuachanisha na mimi. Na kweli imefanikiwa. Huwezi kuamini mimi ashanisumbua sana. Oh, mimi nakupenda sana, mimi nakupenda, nataka niishi nawe. Nikamwambia wewe si una rafiki yako? Mimi si unajua kama mimi niko na rafiki yako, mimi najua, lakini mimi naumia sana ninavyowaona. Wewe na mimi ndo tunaendana. Nimemkatalia, lakini mwisho wa siku, siku moja sijui kapajuaje nyumbani kwangu. Ya Rabbi Mungu. Huwezi kuamini. Siku hiyo mimi natoka zangu uani. Unajua? Nimeshika kindoo changu natoka zangu uani. Niko na kibukta. Nafika mlangoni ghafla nasikia nasukumwa ndani. Mpaka ndani. Hey, Ahmad, naangalia nyuma namkuta rafiki yako kafunga mlango kama ya kwake. Wewe unataka nini sasa hivi? Kafika pale kafungua nguo yake kavua. Wewe vipi? Wewe mimi siwezi kukubali, unifanyie hivyo, mimi siwezi kukubali. Mimi hapa bora tumalizane. Na kama utakataa mimi napiga kelele unanibaka. Mimi sasa nikaona kwa sababu umesema hivyo, na mimi sitaki kudhalilika, mimi mtu mkubwa. Umeelewa vizuri? Nikaona bora nikubali nimsaidie aende zake. Kwa mwisho wa siku naona kama ameniganda sasa. Lakini sio kama mimi nilikuwa na makubaliano naye. Sasa unakuja unanifedhehesha bwana.
Muungwana, kwa hiyo umeshindwa hata kukataa. Eti mtu akusukumizie kabisa chumbani kwako na wewe ukubali kufanya hivyo, atakupigia kelele mtu mzima yule akakupigia wewe kelele kweli?
Kwa hiyo mimi ningeitwa mbakaji, ningeenda kufungwa wewe ungefurahi. Ila nilichokifanya mimi kumsaidia yule binti, unaona kama mimi nimekosea, sio?
Lakini muungwana, wewe unajua wazi kwamba mimi siwezi kukuacha hivyo kirahisi kama unavyofikiria. Hebu jifikirie, mimi nakufanyia wewe kila kitu, nakulipia kodi ya nyumba, mavazi, kula, kote juu yangu. Leo niambie tu unihitaji mahusiano na mimi. Hivyo tu tuachane.
Wewe kama unajua kabisa kama mimi nakulizisha na unanilipia hivyo vyote najua, lakini unatakiwa ujishushe sasa. Usiwe mkali. Lakini mimi natambua kwamba wewe una mwanaume wako unaishi naye hapa, yule bwana Mtambi yule. Sina mjua kama unaishi naye. Alafu mpaka sasa hivi niko hapa nimekuja tu kwa heshima. Mimi najua kama unanilipia kodi. Hilo nalijua na unanihudumia kwa nafasi kubwa sana. Sasa hayo yote mimi nimeyachoka. Ili nikusamee safari hii, ili nikusamee mimi na wewe turudiane, nikuhudumie kama nilivyokuwa nakuhudumia. Nikupe vitu ambavyo mumeo hakupi. Nataka unijengee nyumba. Kama vipi? Mimi nakuja kuishi, maisha yanaendelea tofauti na hapo, sitaki mahusiano na wewe.
Nimeona nije nikusikilize kwa sababu nilikuwa napanga panga vitu na wife. Kwa nilivyomwambia bwana natoka mara moja akashaanza kuleta complaint. Lakini nimeona nikusikilize ndugu yangu.
Ndugu yangu Lango, mimi nimekuita hapa kaka kwa sababu moja, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, sawa sawa. Nikasema tuzungumzie hili kidogo ili mradi usije ukaona ndugu yangu sasa mbona kama anafanya jambo pasi na kunishirikisha. Najua ulinipa taarifa ndugu yangu nataka kuoa, na wakati tayari umeshakaribia. Maana zimebaki siku mbili kama sio tatu wewe kuelekea katika ndoa yako, sawa sawa. Lakini kaka, mimi nimepata changamoto moja. Nitaelekea nyumbani kwetu kidogo Ifakara. Sawa sawa, nitakwenda Ifakara ndugu yangu. Ila kwa siku mbili tatu nitakaa kama 2 weeks. Nitakaa 2 weeks pale. Nikitoka pale Ifakara nitaelekea Iringa. Sawa sawa. Nikifika Iringa pale nitakaa kama wiki moja. Wiki moja nikisema yani kwa mahesabu ya haraka haraka yani kote huko Ifakara na Iringa nitatumia kama mwezi mzima.
Okay.
Kwa hiyo nikasema da, jambo la ndugu yangu nalikosa. Kwa hiyo nikasema sasa nisiwe mwingi wa kuonyesha ni mtu ambaye sina support. Wacha nikuite ndugu yangu niseme tu kwamba utanisamehe kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia sitaondoka hivi hivi ndugu yangu. Nilichojaliwa nacho nitakupatia ndugu yangu ili kiweze kukusogeza katika hilo jambo la heri. Unajua mimi sio mnywaji bwana. Mimi nataka nile sana ndugu yangu, nicheze sana muziki. Lakini ndio hivyo. Wanasemaga kitu ambacho unakipania sana wakati mwingine kinaweza kisiwe.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua kwanza nakushukuru kwa sababu umefanya kitu kizuri.
sababu wewe ni rafiki yangu wa pekee na unajua lako langu, la kwangu lako.
Naam.
Kwa hiyo mpaka limefikia hili ambalo pia unaniambia, mimi nahisi tuko sawa tu. Kote hakuna ubaya, huko kuna heri na huku pia kuna heri. Kama huku kungekuwa kuna ubaya, basi na huku pia kungekuwa kuna ubaya. Kwa hiyo mimi niseme ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia nimeenjoy na nimependa sana ulivyonipa taarifa. Unajua taarifa ndio jambo la msingi sana kuliko siku ya siku nakuja na kukuta haupo kwenye sherehe yangu, hujafika. Ningehisi tofauti, inaweza ikawa labda mke ambaye mimi nataka kumuoa wewe umpendi, au ndugu yangu labda umechukia sherehe yangu. Kwa hiyo vingetokea vingi, lakini uzuri wake mimi na wewe tunaendana, hatujawahi kupingana kwa chochote, tunaelewana, tunaishi muda mrefu sana, tunaishi tuna amani, familia zote zimeelewana, ni sehemu ya undugu unajua.
Ya, kweli.
Kwa hiyo mimi kwenye hili nitamfikishia mke wangu, japokuwa natamani utakaporudi tu uweze kufika nyumbani nimfahamu.
Hamna shida. Okay, nashukuru sana. Mimi natamani sana nimfahamu mkeo bwana. Nimfahamu shemeji yangu ambaye anampasua kichwa rafiki yangu, anafanya asilale.
Yani maana yake sasa hivi nimekuwa kama yani kilitongo banga.
Hatari, Hatari sana.
Hai, hatari ndugu yangu.
Basi ndugu yangu mimi niseme nisikuchoshe.
Ndio.
Mwai bwana mke wako mkapange pange cha kupanga.
Basi utanigusa wakati unatoka.
Hamna noma.
Ah.
Ambie.
Poa baby.
Kwema.
Sema.
Kwako.
Yaani hata sio njema. Fresh ila sio fresh sana kivile.
Kwa nini?
Alafu baby, si nishakwambiaga usinitumie message sana, usinipigie sana. Si unaelewa?
Kwa mwanamke wangu mimi nataka nikutumie message muda wote unaotaka na ujisikie. Sasa mimi nina shida na wewe, nashindaje kukutumia message? Na uhitaji na wewe nashindaje kukutumia message? Lazima nikutumie nijiachie. Sio mwanamume wa kujifunga funga bwana. Nataka nijiachie. Nikiwa na mwanamke najiachia bwana. Jibane bane hivi.
Alafu unaelewa kama nina mume.
Kwa hiyo wewe mwanaume wako ndio mwana wa maana sana kuliko mimi, usio. Kwa hiyo mwanaume mimi mwanamke. Basi nenda zako.
Baby, sijasema hivyo. Na sijamaanisha hivyo.
Mimi najua kama wewe una mume umeolewa, si uliniambia? Bwana mimi sijui. Sasa na mimi nikianza kutaja roho za wanawake zangu tutakaa hapa sisi.
Si unajua baby nakupenda
Hiyo najua umetetea kilainishi kidogo hapa. Tuachane nayo. Sawa. Mzigo wangu umekuja nao.
baby. Ina maana uniamini?
Lazima niulize kwa sababu mwenye nyumba mimi kashakuja asubuhi hapa. Ananidai kodi yake. Na mimi mazingira yangu magumu, ndio maana nikakwambia mapema ile jana. Kutoka kufanya yetu nikakwambia ukienda nyumbani kwako, ongea na bwege wako. Mtitie mlainishi lainishi, mtie maneno maneno laini laini, mshike shike, huku na huku mtitie ubwege, awe kaa zuzu na muomba hela, mwisho wa siku anafanyaje? Anakopa ananiletea mimi, nalipa tunaishi. Au
Sawa baby, nimekuja nao.
hiyo mia umeificha hapo kabisa.
Nimeificha kabisa.
Mtoto mtoto ndio anakupenda, nikikwambia kitu unaitika. Ndio maana mimi nikiwa na wewe niko faragha huwa najituma kisawasawa kuhakikisha nakupa kile kitu roho inapenda.
Sawa baby. Ila maneno mengine usiongee bwana tukiwa nje.
Na mimi najiachia niongelee wapi? Naongelea hata hapa, wewe si mke wangu bwana. Mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Mimi sio mwanaume wa wanawake wengi. Yaani nikisema natulia na wewe, natulia na wewe. Sasa basi, kwa sababu leo umenifurahisha kwa kuniletea huo mzigo, tunaingia ndani huku na kufurahisha, sawa sawa. Nikitoka kuhudumia huku ndani, nataka ukifika kwenu kule sasa, yule bwege wako yule nyau wako yule mnyime.
Sawa.
Bwege wako anafanyaje?
Baby.
Bwege wako anafanyaje?
Sawa nitani.
Nenda.
Hey baby.
Bwege wako anamfanyaje?
Na mimi.
Nani?
Mume wangu.
Mimi sipendi mambo ya masiara wewe.
Sawa baby, nimekuelewa.
Bwege wako anamfanyaje?
Baby, Una wivu
Bwege wako unamfanyaje?
na mnyima mume wangu.
Nani?
Jamani, jamani.
Jibu basi, mbona kwanza? Sio jibu.
Bwege, bwege ndio nitamnyima.
Sasa kama mimi nikwazike, vitu vingine vidogo hata kama mimi nikwazike, roho yangu ichefuke. Kwa hiyo unampenda sana kuliko hata mimi. Jibu ulionyesha kama unanipenda, ndio hivyo? Sio jibu.
Sawa, ndio.
Jibu swali hapa. Bwege wako unamfanyaje?
Bwege wangu nitamnyima.
Nani?
Bwege.
Haya, tuendelee.
Muungwana, unajua mahusiano yangu mimi kwa sasa hivi sielewi sana ndugu yangu. Yananipa changamoto, yananipa tabu sana. Lakini kila nikiangalia yule mwanamke sijachaguliwa na mtu yoyote. Yule ni mwanamke ambaye nimemchagua mimi mwenyewe. Haya yote aliyotaka yule mwanamke. Wakati tu tunaanzisha mahusiano, aliniambia hili ni kuheshimu na wewe uniheshimu zaidi. Kikubwa ni ndoa. Familia yangu ikuheshimu na ya kwako pia iniheshimu. Kikubwa ni ndoa. Basi niliona haina jinsi. Acha niwashirikishe ndugu zangu niweze kufanya taratibu. Nimefanya hizi taratibu. Mwanzoni ndoa ilikuwa nzuri sana sana. Lakini kwa sasa hivi kuna ugumu ambao umeniukuta. Kwa sasa hivi nina ugumu mkubwa ambao unaukuta. Unanichanganya. Unanifanya nahisi tofauti sasa. Zamani nilikuwa muda mwingi sana natumia kwa nyumbani kwangu. Lakini kwa sasa hivi ni heri nihangaike muda huo. Nikijaribu kumbana waifu, hanipi majibu ambayo mimi nayatamani kuyasikia. Ananipa majibu tofauti na haya ambayo mimi nayajua. Hili swala muungwana linaniumiza sana. Linanichanganya. Unajua, sijui nikwambieje ndugu yangu.
Lango ndugu yangu, mimi nadhani sio mara ya kwanza mimi kuzungumza nawe. Na tulishazungumza mengi sana kuhusu maisha. Unajua Lango ndugu yangu, wewe umekuwa ni dhaifu sana katika mahusiano. Mara ya kwanza kabla hujaoa mimi niliwahi kukwambia katika maisha ya mahusiano ambayo unayaingia wewe, hebu jaribu kuingia kwa kutumia akili zako. Mwanamke yule alichokifanya baada ya kugundua kwamba wewe unampenda sana kuliko kitu chochote, alichokifanya yeye ni kuingiza katika 18 zake. 18 zipi nazozungumzia? Yule mwanamke alikwambia hivi, kama unanipenda basi nioe tuishi wote. Sijui umeelewa vizuri. Lakini alipokuambia vile haikuwa na maana kwamba yule mwanamke yeye anakupenda, bali alikuwa anatafuta sehemu ya kujistiri na kujihifadhi, kwa kuwa maisha yao tayari yalikuwa ni magumu na hakuwa na sehemu nyingine ya kujihifadhi zaidi ya kwako. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba nikifika kwa Lango nitakaa, nitakula vizuri, mahitaji yangu mengine nitapata. Baada ya hapo nitatafuta njia yangu ya kuelekea. Lakini kama maisha ya kupanga mwenyewe ungekuwa umeamua wewe mwenyewe binafsi, sidhani kama sasa hivi ungekuwa umeteteleka na unalialia. Sisemi vibaya, sisemi kwamba kuoa umekosea, hapana, umepatia. Lakini hebu ona, hata baadhi ya vitabu vya dini vinaruhusu kwamba wanaume waoe mwanamke zaidi ya mmoja. Na ndio maana kuna wengine wanaoa wanawake wanne. Yaani wewe unatakiwa uoe wanawake wowote, ila tu kama unaweza kuwahudumia. Oa uwezavyo, ila tu uwe unaweza kuwahudumia na kutenda haki. Sasa mimi sitaki kuitafsiri maana yao kwamba walisema vile kwa sababu gani. Sawa sawa. Ila nitaitafsiri maana yangu mimi muungwana. Tumeambiwa tuoe wanawake wanne au zaidi kwa sababu wale wanawake wakionana wenyewe wanakuwa wanaoneana wivu, alafu watakuwa wanatupenda sisi. Sijui umeelewa vizuri? Hebu niangalie mimi mwenzako, mpaka sasa hivi nina wanawake karibuni 60. Na hao wanawake 60 ni toleo jipya. Katika wale 60, 20 tayari nishawatumia. Lakini hao 40 bado. Ila nina uhakika katika huu mwezi huu mpaka unaisha huu nitakuwa wote nishawapurusa. Tuko pamoja?
Wanawake 60.
Nishawapurusa. Kwa nini nafanya hivyo? Mwanamke mmoja akija akijifanya ananiletea wivu, sawa sawa, au sikutaki sikutaki, siku namuita njoo. Akija anakutana na chuma ilomzidi. Akikutana nayo kidogo anapoa, anajua yeye kumbe nimekutana na mashine. Kama yeye black namletea nyeupe kama ya kihabishi.
Kwa hiyo anajua huyu mzuri kanizidi, kwa hiyo anatulia, afu anakuja kugundua kwamba kumbe mwanaume wangu sio mtu wa mchezo mchezo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe sasa hivi unatakiwa uwe na wanawake. Yaani yule mwanamke wako kuwa naye, lakini tafuta mwanamke wa pembeni. Na ndio maana kuna baadhi ya wanaume ambao walioa hawatakitaki hadha hizo za mahusiano. Na ndio maana huwa wanatafuta wanawake wa nje ambao watakuwa ndo tulizo la nafsi zao. Sio
Hebu angalia yale mambo bwana. Vile vitu huwa mimi na enjoy sana. Yule mwanamke anafanya vitu ambavyo moyoni kwangu havijawahi kutokea. Yule mwanamke amenivuruga sana. Hebu angalia mwanaume jinsi anavyokumbatia mwanamke wake, kuonyesha kumjali. Mwanamke wangu hajawahi kufanya hivyo vitu. Barabarani nikiwa naye ndio sehemu ya kwanza yeye kuongoza, lakini hebu muangalie yule. Mwenyezi Mungu pia amemjalia, lakini pia yule ana upendo wa dhati kwa mwanamke wake.
Yaani yule mwanaume ni bwege. Yaani ule ni ubwege, uzamwamwa ule. Hivi mwanaume mwenye akili timamu unawezaje kusimama na mwanamke barabarani kama vile afu mnakisiana kisiana? Wanaume ma gentlemen kama sisi hatuwezi kufanya hivyo. Wewe hata angalia tu hata mwanamke ambaye ameolewa au mwanaume ambaye kamuoa mwanamke, huwezi kumkuta anashikana barabarani kama vile. Ule ni upumbavu. Na unaweza kukuta yule mwanaume kanyimwa pale, hata hajapewa bado. Kwa hiyo anakuletea mapenzi ya India. Sasa nikwambie kitu. Nataka nikupe darasa la mapenzi, la mahusiano, unasemaje?
Ah, sawa.
Ngoja wanaagana tu. Sasa hivi. Sister. Dadake. Samahani njoo kidogo. Samahani kidogo. Ngoja nikuonyeshe kazi. Mambo. Mzima. Ah, umependeza. Aisee. Yaani katika maisha yangu ndugu yangu, na nilikwambiaga, yaani kuna wanawake ni wazuri Mungu amewajalia. Yaani kiukweli wewe ni mzuri sana. Nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Yaani umefanana na marehemu mke wangu vile vile, copyright. Yaani muda wote ulipokuwa pale nikaanza kuangalia sasa, Mungu wangu. Mungu ameamua kuniletea mke wangu hivi hivi. Yaani hivi hivi Mungu ameamua kuniletea mke wangu. Hivi nangu si unamuona? Alifanana na mke wangu. Yaani nimeshtuka kweli. Na ndio maana ulivyokuwa hapa nilikwambia, hebu angalia huyu si mke wangu kweli? Sasa kwa unajua mtu amekufa kumbe yuko hai. Unaweza kujua kama mtu amekufa kumbe yuko hai. Sawa. Ah, kiukweli nikwambie tu. Mimi nilikuwa na mke ambaye nampenda sana. Yule mwanamke ambaye umefanana naye. Mwenyewe alikuwa anapenda kufuga dread zake. Mwenyewe ni mpole, ana shape kama wewe, mzuri, anavutia. Tulikuwa tukisafiri wenyewe. Yaani tulivyokuwa tunapendana tulikuwa kama marafiki. Tulikuwa tusafiri tunaenda Denmark, Uturuki, Ufaransa, tulikuwa tunaenda South Africa. Yaani huko tunaenda tu kutembea. Unajua sisi watu ambao tumezaliwa katika familia za kishua kidogo. Familia zetu ambazo zina hela, si unajua? Yaani kiukweli umenivutia. Yaani nilivyokuona tu, kiukweli nimevutiwa na wewe. Yaani mpaka nikajiuliza ina maana Mungu ameamua kuniletea mwanamke wangu. Yaani hiki kitu ambacho ninachokwambia hapo unaweza kudhani ni uongo, lakini nakuapia haki ya Mungu, Mungu na malaika zake nakwambia. Umefanana na mke wangu vile vile. Unajua kuapia kulitaja jina la Mungu wako dhambi. Yaani mke wangu mimi alivyoondoka
Basi basi basi,
ananikumbusha mbali sana.
hebu msikilize nini anachosema.
Yaani unanikumbusha mbali sana. Na kama nitakulia, yaani moyo unaniuma. Mke wangu tulikuwa tunapendana alafu umekuja ghafla. Yaani umekuja kama bahati. Yaani umekuja kama kugusa moyo wangu. Yaani mke wangu alikuwa ni mpole, mtu ambaye anaonekana na hekima kama wewe. Hata wewe unaonekana ni mtu mwenye hekima, mwenye huruma, mtu akikwambia kitu unaelewa.
Kwa nini jamani?
Basi basi basi, basi usifikiri huko ndugu yangu. Amekuelewa, amekuelewa.
Nikwambie kitu. Nikimkumbuka mke wangu mimi natamani sana kulia. Hapa kama nitalia sitanyamaza sasa hivi. Unajua? Lakini nikuombe kitu. Mimi naamini kwamba Mungu kuna kitu amekitengeneza kati yetu. Sawa sawa. Yaani sio bure.
Hata baba yangu mzazi, waziri wa mambo ya ndani, sawa, huwa ananiambia mwanangu, usilie sana. Pengine kesho Mungu atakuletea mtu ambaye unampenda. Mwingine usilie sana, kila kitu kinatokea kwa sababu. Yaani leo ndo nimekuja kuamini kweli kila kitu kinatokea kwa sababu. Yaani baba yangu waziri wa mambo ya ndani kweli alichoniambia, sasa nimekuja kukielewa. Yaani umeona mimi nilitoka nyumbani nikaenda kukaa kwa rafiki yangu. Huyu rafiki yangu nilienda kukaa kwake kwa sababu nina maumivu makubwa sana, kwa sababu hata nikikumbuka ile jumba, jumba ni kubwa. Unajua si matajiri ya watoto ambao tuna watoto wa mawaziri, wa viongozi wakubwa. Jumba ni kubwa, kwa hiyo nikaamua kuondoka. Kama namuona mke wangu nikamule, huku Mungu kaja kunikutanisha na nini? Na wewe mwanamke ambaye kiukweli nimetokea kukupenda. Nakupenda sana. Yaani natamani babangu hata leo akuone. Na ninavyomjua babangu, yaani akisikia kwamba kweli nimekupata wewe mtu ambaye unafanana na mke wangu. Yaani hata kesho tunaingia kwenye familia yenu, tunatoa mahari, harusi yetu itakuwa kubwa sana. Kubwa sana, kwa sababu unajua viongozi wa serikali tena. Hiyo sasa mawaziri, sisi watoto wa mawaziri. Waga shughuli zetu zinakuwa kubwa. Kwa hiyo nimekupenda sana. Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Umeona? Yaani wewe unaitwa Stella na mke wangu alikuwa anaitwa Asteria. Umeona sasa Mungu alichokifanya? Katengeneza hapa muunganiko hapa. Yaani hapa kuna connection imefanyaje? Imetengenezwa. Kwa hiyo katika maisha unatakiwa uamini katika kitu kinaitwa connection. Sawa sawa? Umezaliwa wangapi?
Watatu tu.
Watatu. Na wewe ni wangapi?
Okay.
I say, kwa kweli hata mke wangu mimi pia alikuwa wa pili. Kwa hiyo kama utojali, naomba nikuite mke wangu kuanzia leo. Sawa. Unamsikia shemeji yako? Amezaliwa wa pili. Yaani kama mke wangu naye amezaliwa wa pili. My love. Naomba namba yako. Sawa, najua tutazungumza sana lakini
Sina simu.
mke wangu simu una nini tena my love?
Kweli sina.
Hebu nisikilize nikwambie, unajua tusionekane kama tunaongea watoto wa kiume, sawa? Mimi sema kama hizi nikionekana kaonekanaga sana kidogo na kwa sio hata baba wangu waga hapendi mimi nionekane Uswahilini kama huko. Ila nimekuja tu kwa sababu kuna ndugu yangu, sawa? Kwa sasa nikionekana natumia nguvu nyingi sana kuzungumza naye na kidogo hakuna nidhamu, sawa sawa. Sasa mimi watu wengi wananifahamu. Mastaa wengi wananifahamu kwa sababu waga natoa ofa sana kwa mastaa kina Wolper, kina Uwoya, kina Diamond hawa. Waga ni wadogo zangu, umeelewa? Wadogo zangu waga natoa ofa sometimes. Nasikia Mungu bwana. So nini unasafi sio nini? Nitamnunulia simu shemeji yako, sawa? Ushaandika? Mimi waga sipendagi sana watu ovyo ovyo. Yule nani yule? Nani yule? Rose Ndauka. Sasa alikuwa ananiambia unakupenda sana, sio nikamwambia mimi sitaki bwana. Mimi ndio sio ndugu yangu. Uwoya naye wewe unakupenda sibili sio. Una nyumba kama una nyumba, una kijumba, una kibanda. Una vizuri. Una kibanda. Ushai kuingia Ikulu wewe? Nilikuwa namuuliza Ikulu ashai kuingia? Ushaandika namba. Sawa sawa, Stella ni sio. Kesho nitakuita, nitakupigia simu, nitakuita kwa rafiki yangu hapa, sawa? Tutazungumza vizuri afu kesho kutwa tutaenda kwa mzee, sawa? Au nipigie mzee hapo ongea naye.
Hapana. Hapana.
Shemeji yako bwana. Sawa sawa. Sasa kama unaenda naomba kidogo. Sawa, mpenzi wangu. Nakupenda sana mke wangu, Mungu akakuleta. Mungu akakuleta kweli? Sawa.
Ah, wewe mtoto wa waziri.
Baba. Tunazi nani ndugu yangu?
Uongo umekuzidi we baba, na unavyoshtuka kama kweli. Sasa unanipa mipira ambayo mimi hata kuicheza sijawahi kuicheza. Eti mke wangu. Ah, we baba ni kiboko, tena ni muuaji.
Hatari. Mtoto akaanza kuona huruma. Hata niangalia kwa jicho. Sikiza mke wangu. Huyo kachanganyikiwa wapi hujui? Ile kodi nilompa kubwa. Mimi South Africa, sijui wapi. Mimi na huko wapi na wapi baba.
Baba umenichanganya, eti nimpigie mzee, angekwambia umpigie ungempigia nani?
Yule angezanipigie sasa kama asubiri kidogo. Si wewe nenda alafu kesho.
Ah.
Sasa nataka nipige kubwa. Kwa sababu nikifikiria ningejitaja mtoto wa rais kidogo. Ningeona ile ningeipeperusha. Kwa hiyo sasa hivi yule anaunganisha na kiunganisha kile kibodi chake kile cha pale kile cha maji kile mbuzi yule na mimi.
Ungekuwa sio Ila wewe ndugu yangu uongo umekisiri.
Sasa mimi nakwambia hivi, wewe kesho mapema majira saa 6 saa 7 wewe njoo nyumbani tu. Utakuta Naua pale. Yaani ukija nyumbani kwanza, njoo kwa dirishani. Nataka utie ushahidi, nitaacha dirisha wazi. Nikiacha dirisha wazi, nataka wewe uje. Sasa lakini nikiacha dirisha wazi, mimi sitoka kwa juu, nitakuwa kwa chini. Sawa? Utauona ule mzigo jinsi ulivyo. Tanda mwe. Hatari.
Mtoto wa waziri.
Hatari.
Safi. Vipi mume wangu?
Umetokea wapi?
Nilikuwa nilipo kwa rafiki yangu hapa.
Kwa rafiki yako ni muda wote ulikuwa huko, si ndio?
Hamna mume wangu, tulikuwa tunapiga tu stori nyingine. Afu aliniomba nisuke, ndio maana niko hapo.
Basi sawa. Twende nyumbani.
Mume wangu, na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nafika kwa rafiki yangu. Ukipita hizi nyumba mbili tu hapo, ningekuwa nimeshafika.
Una rafiki mtaa huu kweli? Ila nataka nimjue pia.
Sawa. Muda ukishafika utamjua. Tuelekee nyumbani.
Ndugu yangu.
Hey, kaka.
Niambie.
Kwema, shemeji.
Kwema.
Vipi? Kupoa?
Wai basi. Umeiona chuma ile?
Ah, ndugu yangu. Hichi si ndio kile chuma ambacho nimekiona jana?
Oh. Huyo ndo yeye. Mimi nilikwambia hawa wanawake wameumbwa kwa ajili yetu. Na mwanamke hata siku moja usimwekee dhamana katika maisha yako. Hebu tazama, siku ya jana tu alikuwa na mwanaume wake. Wamebusiana, wamepeana mabusu ya nguvu.
Ndio.
Lakini nilikwambia mimi yule mwanamke mimi naenda kumchukua. Leo umeamini mapema. Hapa ndani nimefanya vya kufanya, ameniita majina yote, mpenzi wangu nakupenda, baby, usiniache, usinifanyie hivyo, hakuna mwanaume kama wewe. Nakwambia ndugu yangu, Kwa hiyo mimi leo nimeenjoy. Mtoto hatari.
Unajua ananipa hofu sana. Kitendo ambacho nashangaa sasa. Kama huyu mwanamke tumemuona jana tu, lakini leo ameshindwa kabisa kuvumilia utu wake, amekuja kuutoa kwako. Aliyakuwa jana alikuwa akionyesha upendo wa dhati kwa mwanaume wake na vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya pale. Muungwana, sikuweza kuamini kama ingetokea.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Wanawake wameumbwa kwa ajili yetu. Tunatakiwa tuwatumie tunavyoweza. Lakini kitu usichokijua, mwanaume kushindwa kumtumia mwanamke sawa sawa kipindi wapo faragha, hilo ni kosa moja kubwa sana. Na ndio maana sasa hivi unakuta mtu anaoa wanawake 4, 5, 6 mpaka 10. Eh? Kwa sababu gani? Mwanamke anatakiwa atumiwe kisawasawa. Mwanamke hawezi kukusifia tu ukija umekuwa sharobalo, sio umepaka paka poda, sio umefanya nini. Mtumie kisawasawa, onyesha shughuli. Unaona show nilompa ndani? Nimempa show show. Unaona chui. Panda.
Kaka, wewe ni mwanaume ambaye kwa sasa hivi unatakiwa upewe kila aina ya cheo. Ndugu yangu, mimi haya siyawezi. Namheshimu sana mke wangu.
Sasa sikiliza nikwambie, yani hapa, yani wakati mimi namtumia jana, nilikuwa namwaza yule bwege wake yule. Kwa ninavyomtumia kisawasawa nikamwambia tukane, tukane mwana. Umeona? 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 Si nilikwambia mimi? Si nilikwambia? Si nilikwambia vizuri? Yaani mwanamke mwenye akili timamu unaona anachokifanya? Yaani mwanamke anaongea na mwanaume. Yaani kumbe ana mume. Si umeelewa vizuri? Ana mume. Yaani tofauti ya yule kibenteni wake wa jana na mimi ana mume. Anamdanganya sasa hivi. Sasa baba nikwambie kitu. Amemtia ghadhabu. Yaani hapa alivyomtaja mwanaume wake ndio amemtia ghadhabu. Sasa hivi naenda kujipigia tena sasa hivi.
Kujipigia upya.
Yaani shule ya sasa hivi naenda kujifanya kwa sababu tu kamtaja mumewe na mkomoa mume wake. Yaani sisi wanaume tutafanya vitu kwa sababu. Yaani hapa naenda kumkomoa mumewe. Alafu nikimaliza naambia tukane mume wako, tukane mume wako. Baby fala, mpumbavu, unakuwa na akili. Na mambo
Bwana, hebu acha niende nyumbani.
Na mimi ndo nakwambia sasa. Usipendepende sana kujalia kwenye mahusiano. Hata wewe mwanamke wako ambaye wewe unamwamini, pengine kuna mwanaume yuko naye ila wewe hujui.
Namheshimu sana mke wangu, naye pia ananiheshimu.
Wewe mheshimu hivyo hivyo. Wacha nikamalize wewe.
Hawezi kufanana bwana.
Wacha nikamalize. Au sio? Nangu. Nimekwambia ondoka. Yaani mimi katika nyumba hii sikutaki, umesikia?
Hapana baby, naomba unisamehe. Kwani mimi ndo wa kwanza kukosea?
Yaani unavolegeza sauti, yani unataka sio uonekane wa maana wewe. Kwani mwanaume yuko mmoja?
Hamna, lakini naomba unisamehe.
Wewe usinishike bwana wewe. Unashika hivyo nini? Umenishika nimezaliwa na wewe mimi?
Mimi nimejua kosa langu ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe please.
Nimekwambia hivi, mimi siwezi kuwa na wewe. Maana vizuri? Yaani wewe unatakiwa uondoke zako. Mimi siwezi kuwa na mke wa mtu mimi. Wewe mwanamke una adabu. Mwanamke gani kwanza unatongozwa mara moja unakubali mara moja? Mimi nimezoea nikimtongoza mwanamke lazima anisumbue sumbue. Mwezi, wiki mbili, wiki tatu au anisumbue sumbue. Siku moja, mara moja, kesho yake nimekutumia. Hii si kiboko hii. Ushaona wapi duniani? Unataka sasa hivi nikuchukue wewe nikupeleke babangu waziri wa mambo ya ndani anidharau mimi? Eh? Babangu waziri wa mambo ya ndani hapendi hayo mambo.
Shemeji, bwana umekuja unisaidie.
Wewe usishemeishe.
Shemeji, naomba unisaidie please. Anatukana sana. Mimi nimekuja kuomba msamaha tu. Ndio nimekosa mimi, nimekuja kuomba msamaha. Naomba please shemeji.
Muungwana, hebu msikilize mwenzio.
Huyu pumbavu ananing'ang'ania, umesikia? Huyu ni mke wa mtu. Unaelewa vizuri? Mimi siwezi kuishi na mke wa mtu hapa. Huyu ndio nimemtumia kwa faida zangu mimi binafsi, lakini siwezi kuishi naye wewe mbuzi. Wewe sikiliza, mahusiano mimi na wewe yashafanyaje? Yameshakufa. Huyu demu nimemfumania hapa ndani. Unaelewa vizuri? Ana chati na vibwana bwana vyake, sijui viwala vyake. Wewe mwanamke gani? Wewe utakuwa mwanamke wewe? Yaani mwanamke nimekukuta mara moja, nimekutongoza siku hiyo hiyo, umekubali, kesho yake nimekutumia. Si pumbavu wewe. Nikwambie kwa taarifa yako, mwanamke ambaye nitakuja kumuoa mimi, mwanamke ambaye atakuja kuwa mke wangu, atakaa humu, ni mwanamke ambaye nataka nimtongoze leo, anikubali baada ya miezi 6.
Anisumbue sumbue. Mimi nataka nikimtongoza mwanamke anisumbue sumbue. Sio nimekutongoza mara moja tu chubu umekubali, nimekutumia. Nishakujua kila sekta, nimekujua. Kwanza mwanamke mchafu. Mwanamke hujui kujistiri, nguo zako za ndani chafu, hujui kuzifua. Ukikaa na mimi ndani humu unasikia kizunguzungu. Wewe mwanamke, wewe mwanamke gani wewe? Mwanamke wenzako anajistiri.
Hebu nisikilize. Huyu ameshakiri makosa kwamba amekosea. Hakuna binadamu ambaye asiyekosea ndugu yangu. Kila mtu anakosea. Na ndio maana huyu ametambua na anasema sasa hivi nisamehe. Mungu anamsamehe huyu.
Huyu mimi siwezi nikamsamehe huyu, aondoke. Namsamehe vipi kwani mke wangu huyu? Mbona naona nataka kumpa nafasi?
Lakini si uliniahidi utanioa.
Nikuoe? Wewe unadhani kuolewa mchezo wewe?
Ndio.
Kwanza mtu anaolewa hivi hivi. Wewe unataka mimi baba yangu waziri wa mambo ya ndani mimi anione mpuuzi kwa sababu yako? Wewe hata kupeleka kwa dingi wewe. Dingi anione mimi yeusho.
Shemeji, haya yataisha. Acha mimi nitakaa nitazungumza naye vizuri tu ndugu yangu.
Nisitoke hapa mpaka anisamehe.
Wewe utoki, wewe utoki. Nitakupa bonge la gumi la uso sasa hivi nikuharibu reception. Hebu niachie. Hebu toka bwana, toka. Nitakupiga na mwezi. Hebu niachie. Ondoka bwana. Wewe unaweza kufanana na mke wangu wewe. Hata nilivyokudanganya siku ile nilivyofanana na mke wangu basi mwenyewe unaona kweli. Wewe unafanana na mke wangu wewe. Hebu mtoe bwana huyo. Usitietie nuksi. Kulala kwenye kitanda changu ndio imekuwa shida. Ovyo, mshenzi wewe. Unadhani mimi nakutaka wewe? Eh? Mjinga, mimi nitakuoa mtu kama wewe mwanamke mpumbavu. Yaani kwa taarifa yako, huo mzigo wako huo ndio ulinifanya mimi nikutamani wewe. Mara vizuri, nimekutongoza mara moja umekubali, nimekutumia. Shida zangu zimeshaisha. Na kwa taarifa yako mzigo kama huo wanao wanawake kibao. Blood second moto karibu nini?
Hivi hizi tabia ndugu yangu utaenda nazo mpaka lini? Inafikia hatua mpaka sasa unawachosha watu wengine. Eh? Hem, badilika ndugu yangu. Hawa wanawake wapo tu kaka. Wapo wa kila design, wapo wa kila aina. Kila unapopita muungwana hawa wanawake wapo. Hebu badilika kaka. Hebu angalia huyu mwanamke. Alikuwa anatoa machozi hapa na kukuomba kwamba amekosea. Hayo yote mimi sikutaka kuyafahamu.
Huo ndio ujinga wako uliokuwa nao wewe. Mwanamke akilia ndo anaficha madhaifu yake katika yale machozi wewe. Acha ubwegi. Lakini pia yule mimi nilikuwa namtafutia tu visababu vya kumwacha. Wala hajanikosea kokote. Nilichokuwa nafanya namtafutia tafutia tu sababu ili mradi aondoke. Maana yake hapa kafanya kama kwake vile. Asubuhi yupo, mchana anakuja humu. Mimi nikitaka niviingize videmu vyangu vingine nishavipigia simu, nishavipanga, tayari kaingia huko ananipiga password. Nishawatumia wanawake wengi, wanawake toleo jipya washakuja, vingine vijana funzi tu, vidogo vidogo, vingine vidangandangana vikamata huko, viletetea shoko, vishenge kwenye 18. Je, huyo tena nyima raha.
Basi sawa muungwana. Sasa wewe nikwambie tu kitu kimoja cha ushauri. Umeelewa? Hebu acha mimi nimsindikize muungwana. Sababu anaweza akafika mbele akapata tatizo lolote ambalo wewe upo na mimi nipo. Maana ametokea hapa muungwana.
Kama unamsindikiza kwa hiari yako, msindikize, lakini usimpe cheo cha kumuita baby baby. Sio vizuri. Lakini pia kama una mahitaji naye na wewe, yaani na wewe una mahitaji, mchukue tu mpeleke, kwa sababu yule si yaani wanawake siku zote hawajiongezi. Wewe unaweza kutoka toka naye utafuta hata kichaka ile, mpeleke hata kwenye jumba bovu. Sasa ungeongea naye pale kidogo, unaua na wewe.
Hamna.
Mimi nakuelekeza hizo ndo mbinu.
Hebu nisikilize muungwana. Namheshimu sana mke wangu. Na nampenda sana.
Ah, wewe mwanangu.
Haya yote siwezi kuyafanya.
Ah, wewe rafiki yangu wewe. Ah, basi mwai.
Basi poa. Nitakuja dakika kadhaa, sawa?
Sawa, wewe mwai. Yaani hapa anavyojibebisha huyu mwanamke hapa anataka aonekane wa maana. Mimi nitakuwa na yule mwanamke. Nimemtengenezea sababu, nimemtengenezea ambushi. Yaani mwenyewe hapa ananisamehe, nakwambia. Sasa analilia nini? Analia vyombo. Wanawake bwana, mimi nawapatia. Nikiingia kwenye show napiga show kweli. Sio akisharobalo. Hapa alilii chochote, sio sura yangu. Sio hiki kidubu ashika changu. Hiki kijitumbo. Ah, analilia vyombo show. Wanaume tunatakiwa tujue wanawake wanaliliaga show. Wanawake mzuri.
Mbona hivyo kulikoni?
Hamna ndugu yangu, niko sawa tu.
Ndugu yangu Lango, nini shida? Maana nimekuita mara kadhaa hujaitika. Lakini pili, unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Lakini cha tatu na cha mwisho, sikutegemea muda kama huu kama ningekukuta kwangu. Una tatizo lolote?
Muungwana, unajua binadamu wana mazonge sana sana. Mama yangu aliniambia kuwa uyaone. Nilikuwa najiuliza kila siku ya Mungu, kuwa uyaone nini? Ama mama ana maana gani? Lakini sasa nayaona. Binadamu wana shida. Binadamu sio watu wema. Sisi tumekosea nini sisi? Eh? Nafikiri unamfahamu vizuri mke wa Juma. Basi wakati natoka nyumbani hapo njiani nimekutana naye. Anatoka kwenye nyumba ya mwanaume akiwa anazungumza maneno mazuri sana na yule mwanaume. Maneno ambayo sijawahi kumuona hata mara moja akiwa na mwanaume wake wakiyazungumza hayo. Eh? Hivi tumewakosea nini sisi hawa wanawake? Tuna ubaya nao gani hawa wanawake? Hivi vitu vinazidi kuniumiza. Na mimi sasa hivi nikiwemo miongoni mwa watu kama hao. Ninaishi na mke. Wewe unajua hilo. Muungwana, inaumiza sana.
Lango, kwanza mimi ndugu yangu nataka nikwambie kitu kimoja. Hilo jambo sio jambo la kushangaa. Sawa sawa. Lakini pia wewe hautakiwi ustaajabu kiasi hiko. Hii ni kwa sababu ulimwengu tulionao sasa hivi ni ulimwengu wa digital, sio ulimwengu wa analog. Unajua kipindi cha analog watu wengi walikuwa wanaishi kwa stara, nidhamu, busara, lakini walikuwa wanaishi kwa kuoneana huruma, kwa kuangaliana kwa jicho fulani hivi la kwamba hapana, hiki ukifanya si kizuri, hiki ukifanya unakosea. Sawa sawa. Lakini ulimwengu wa digital umekuwa ni ulimwengu wa utandawazi. Ulimwengu wa digital umekuwa ni ulimwengu fulani hivi wa haki sawa kwa wote. Kwa hiyo iko ulichokiona hapo, yani hapo ni sawa sawa na mke wa mtu ameenda kukutana na mume wa mtu. Yaani mwanamke aliyeolewa ameenda kukutana na mwanaume aliyeoa. Kwa hiyo kile ambacho akipati pengine kwa mwanaume wake anaenda kukitafuta kwa mwanaume wa mwenzake. Kwa hiyo sasa Lango, ukisema wewe sasa hivi unataka kufuatilia au kijaji kila kitu ambacho unakiona kwenye macho yako, hata vitu vyako vya msingi utakuwa uvifanye. Ulichotakiwa kufanya sasa hivi ni kuyaacha maisha yaendelee. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu mahusiano sasa hivi yamekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa mfano, unaweza kumkuta binti mdogo sasa hivi mwenye miaka 15, 14, 16, tuseme 18 kushuka chini, naye yuko katika mahusiano. Ukijiuliza kwenye mahusiano haya yeye anafuata nini ama anatafuta nini, utakosa majibu. Lakini mimi kama muungwana nilichokuja kukiona ni kwamba huyu binti anataka asipitwe na wakati. Yaani na yeye asionekane mjinga, aonekane na yeye yumo. Na kwa sababu sasa hivi umekuwa ni ulimwengu wa digital, mambo sasa hivi yamekuwa ni waziwazi. Kwa hiyo hata yeye akiwa katika mahusiano watu hawashangai. Na ndio maana sasa hivi unaweza kukuta mzee anaoa kijana. Hii ni kwa sababu hakuna sheria inayomfunga mtu kwenye mahusiano. Sheria inayomfunga mtu kwenye mahusiano ni kwamba ukikutana na mwanafunzi, ukikamatwa na mwanafunzi ndio unafungwa. Lakini tofauti na hapo, kama utakuwa umemtumia kwa namna yako nyingine bila mtu fulani kujua, basi mahusiano yanaendelea. Kwa sababu sasa hivi mabinti wadogo wanaweza kuhimili vishindo tofauti na watu wazima. Kwa hiyo hilo la kumkuta mke wa mtu yuko na mwanaume wa mtu sio la kushangaa, kwa sababu hata wewe mwanaume wa mtu naye anakosea kwa kuwa na mke wa mtu. Sijui umenielewa?
Nakuelewa sana ndugu yangu. Lakini unajua ile mimi nilinipa fundisho sana na yanazidi kunifundisha. Leo mimi nina mke, naishi naye, nampenda. Haya yanayotokea yananijengea taswira nyingine na mimi kwangu. Sijui hatima yangu na mimi ipi. Kama hivi leo nayaona ya mwenzangu na nayapita, yananiumiza kiasi hichi. Wangapi watakuwa wanayaona ya kwangu na wao pia wanayapita? Hili ni swala ambalo nimekaa linaniumiza sana, ndio maana
Mimi nafurahi sana nikikutana na wewe. Unajua mara ya mwisho tulipokutana na wewe wakati umekuja kuniletea taarifa za ndoa, nilikwambia hivi: nenda kwanza ukaoe ili uonje utamu wa ndoa na uchungu wa ndoa. Ukishavijua hivyo vyote ndio utajifunza. Kaka, ndoa ni ngumu. Ndoa sio rahisi kama unavyofikiria. Mwanaume unapoamua kuingia kwenye mahusiano, mwanaume unapoamua kuingia kwenye ndoa, maana yake hapo umekubali yote utakayokutana nayo katika maisha ya ndoa. Yaani maana yake umekubali kujipiga pini. Japo kuna baadhi ya wanaume wajanja wajanja kama mimi, hata nikiingia kwenye ndoa siwezi nikajipiga pini, kwa sababu tayari nishajitengenezea misingi yangu mizuri, kwa sababu maisha najua sasa hivi ni maisha ambayo yako kasi, maisha yako kwenye ulimwengu wa digital. Hebu tazama, wewe una mke, lakini mke wako unaamini kwamba uko naye peke yako. Lakini mimi nikwambie, huyo mke wako inawezekana wewe haupo naye peke yako, yupo mwanaume naye anamtumia mkeo, lakini mkeo ukiwa naye atakwambia nakupenda wewe. Mimi naomba tuongee tu ukweli katika hili, wala tusifiche fiche. Kwa mfano, wewe ndugu yangu, mimi nakujua una hela sala wala bala wala, lakini mkeo anaweza akawa na mwanaume mwenye pesa ambaye yeye atakuwa kama sehemu ya kumhudumia yeye mke wako, sawa sawa. Lakini hapo hapo huyo huyo mkeo anaweza akawa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda zamani, yaani mwanaume ambaye aliwahi kumtoa usichana wake. Manake wanawake huaminiki kwamba mwanaume anamtoa usichana wake ndio mwanaume ambaye hawezi kumsahau katika maisha yake. Au alituaminisha sisi wanaume na sisi wanaume tukaamini hivyo. Kumbe ukimtoa mwanamke usichana wake anakuwa hakusahau, haijalishi ulimtoa kwa namna ipi. Kwa hiyo inawezekana huyo mwanaume hata akikutana naye kesho wanaweza akarudiana katika mlolongo wa mapenzi hata kama wewe umemuoa. Jiulize hapa swali dogo tu. Wewe langu, huyo mwanamke ambaye unajinasibu kwamba ni mzuri, mtulivu, mpole, wewe ulimpataje? Una pesa, una chochote? Kwa hiyo alikupenda tu kwa sababu ya busara yako. Alikupenda tu kwa sababu ya maneno yako mazuri. Hapo utapata jibu kwamba pengine alikupenda wewe kwa sababu yeye anataka ndoa. Kuna wenzake tayari waliolewa, kwa hiyo yeye hajaolewa. Kwa hiyo akionekana yeye ameolewa atapata heshima. Kwa hiyo ameolewa na wewe tu ili mradi tu aitengeneze heshima ya yeye kuwa mke, ili mradi asionekane yeye hajaolewa. Si kwamba yeye kadhamiria kuolewa, hapana, ila ameitengeneza heshima ya kuonekana kwamba yeye pia ameolewa. Sio, mnaelewa vizuri ndugu yangu? Mimi niseme tu yapo mengi sana, lakini kwa uchache ni hayo. Ndio maana mimi ukiniona ndugu yako sitaki hata kuoa sasa hivi. Yaani sitaki hata kuoa sasa hivi. Nataka niendelee na mambo yangu sasa hivi, niendelee nayo, alafu mwisho wa siku nitakaposema sasa nataka nioe, maana yake nitakuwa nimefanya maamuzi sahihi mimi kama muungwana ya kuingia katika ndoa. Hii ni kwa sababu mimi mahusiano nayajua vizuri sana. Kwa hiyo sitaki kuumia umia, kwa sababu nikiumia mimi nitakuwa sifanyi mambo yangu ya msingi. Wanatusaidia kutoa huduma za ndani.
Basi sawa muungwana, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Unajua nazidi kujifunza, anazidi kuona vitu ambavyo vinavyozidi kuendelea, lakini huku mimi sikulazimishwa kuingia, nimependa mwenyewe. Acha niendelee kujionea.
Sasa endelea kujiandaa ndugu yangu, kwanza pole sana kwa hiyo hilo lisikuchanganya, kwa sababu kuna kauli moja wanasemaje, mchimba kisima kaingia mwenyewe.
Thank you.
Kwa hiyo kwenye ndoa hiyo wewe umekutaka mwenyewe. Sasa tuingie ndani ndugu yangu kidogo, upate staftahi. Ukishapata staftahi kidogo nikusindikize.
Sasa basi
Karibu, karibu kwanza. Karibu bwana, bariki bwana ndugu yangu.
unajua toka alivyokuwa ameondoka mwanamke wangu sina amani kama nilivyokuwa mwanzo. Sina raha. Yaani toka mwanamke wangu alivyosafiri ni mtu ambaye anaishi kwa shida sana. Nimeshamzoea. Nimeshamzoea sana sura yake. Unajua hakuna binadamu asiyekosea. Binadamu wengi wanakosea. Kweli alionikosea hayo yote mimi nimeona ni sehemu ya maisha tu. Kwa sababu hata mimi nakosea. Lakini hakuna kitu ambacho amenikosea kikubwa sana ambacho mpaka eti niseme nimchukie mke wangu. Hata nyumbani pale sasa hivi sioni raha. Yaani hata kushinda nyumbani sasa hivi pale sioni raha kama mara ya kwanza. Nishazoea pita hivi kelele zake, nikirudi hivi kelele zake. Sasa hivi hakuna hicho kitu. Kinanipa wakati mgumu sana.
Ndugu yangu langu, mimi kwanza nikusifu kwa jambo moja. Yaani ndugu yangu, katika wanaume ambao wanaweza kuhimili mikiki mikiki ya ndoa. Ndugu yangu wewe unaweza. Yaani kwa hilo ndugu yangu mimi nikupe hongera kubwa sana. Yaani katika wanaume ambao wanaweza kwanza kudumu na mwanamke mmoja, yaani kumng'ang'ania na kumganda kama ruba. Wewe unaweza kumganda mwanamke. Wewe? Baba unaweza. Kumganda mwanamke? Wewe kiboko. Yaani mimi katika masomo ambayo nimefeli katika maisha yangu mimi hasa darasani ni somo la kumganda mwanamke mmoja kama ruba. Somo hilo mimi nimepata F kabisa. Yaani hilo nimepata F kabisa, kama sio F nimepata Z katika hilo somo. Lakini kitu ambacho mimi nataka nikupe hongera sana, kitu ambacho mimi nakupa hongera sana katika maisha yako, hizi ni sifa ambazo zimetoka kabisa katika uvungu wa moyo wangu. Ndugu yangu wewe Sharukani. Yaani wewe? Baba wewe Sharukani. Yaani unavyojua kubembeleza, unavyojua kumsifia mkeo. Yaani unamsifia kama vile mkeo ndio alishushwa bila kuumbwa, yaani alishushwa tu wa ukawa na yeye. Sababu unaweza kumpa sifa ambazo hata hazipo. Lakini licha ya hivyo, kuna kitu kimoja ndugu yangu mimi nakusikitikia sana. Hebu ona sasa hivi mke wako ameondoka, ameenda msibani kama usemavyo. Lakini ni muda mrefu sasa hivi hajarudi. Hivi unaonaje kama muda huu ambao mke wako ameondoka ameelekea msibani, hii nafasi hii ambayo mke wako hayupo, ungempa Mariamu, Hadija, Fatuma, Adela au Mwajuma, wangeikava. Na kama wangeikava hii nafasi, mimi na uhakika ndugu yangu wewe ungekuwa ni mtu ambaye umechangamka changamka. Sababu sasa hivi nikiangalia hata macho yako jinsi yalivyo, yanaonekana mekundu, yaani mtu ambaye mwenye stress. Yaani hata kama mtu akikupishana naye bahati mbaya njiani, anakugundua kwamba ndugu yangu wewe una stress. Lakini angalia mimi nilivyo. Kwanza naonekana kama nimelamba ndimu. Damu yangu imechangamka. Mimi mwenyewe nimechangamka. Ni wa moto baba.
Muungwana ndugu yangu, una mawazo mazuri sana. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mimi natamani sana niwe kama wewe, lakini siwezi. Naitamani sana hiyo ngozi yako uliovaa, lakini siwezi. Yule mtoto wa mtu hajanikosea. Hana ubaya wowote. Hakuna hata baya aliyowahi kunionyesha. Ananiheshimu, lakini pia anaiheshimu sana familia yangu. Yule mtoto anaijua dini, anajipenda. Yote kwa yote anayoyafanya huko ni mengine tu ya kibinadamu, lakini ni mtu ambaye muungwana, anafaa kuwa mke, na ndio maana nimemchukua na nimemweka. Nampenda sana mke wangu.
Lango wewe kiboko. Yaani unapomsifia huyu mwanamke kama umezaliwa naye. Yaani kama unamjua. Yaani umezaliwa naye unamjua vizuri kwamba huyu yuko hivi. Aisee kama atatokea wanawake 10 wakiwa wamekaa pale, wamekuona jinsi unavyowasifia. Bwana ndugu yangu utaoa wengi. Kwa jinsi ninavyokuona. Utaoa wengi baba, utaoa wengi. Sasa unakwama wapi?
Unajua, usingekuwa umetokea huo msiba, nafikiri pia asingekuwa ameenda kwao. Kwa hiyo siwezi kusema ametoka tu kwa wakati mchache huu nifanye hayo ya binadamu wanayofanya. Ni ndugu yangu, siyawezi hayo. Hayo unayaweza wewe, mzee wa kuzuga.
Na mimi nayaweza kweli. Na kuonyesha kwamba nayaweza, nataka nikufanyie, nikuonyeshe chuma mpya.
Na mali mpya iko ndani.
Huyo mke wa mtu. Huyo mke wa mtu. Huyo mke wa mtu. Naipeleka ninavyotaka hiyo chuma. Tunajua kwenye mambo yale sitaki mchezo.
Ndio.
Chuma ishakolea nakwambia muda wote inafikiria mimi kilala tu inaniwaza mimi. Naambia mume wake ana nafasi, mume wake kuna muda ananyimwa.
Oh. Yaani huyo mke wa mtu hauna muda naye mrefu, lakini ni umeshampa mpaka limiti zako kwamba akitoka kwako huko kwingine afanye.
Oh. Mimi ndo final say. Kisema mnyime mimi leo anamnyima. Akitoka kule ananipa data zake zote za mume. Kasema hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Mimi nazijua. Kwa hiyo ratiba ya mume wake iko wapi?
Nataka nikuonyeshe hiyo chombo kama ya Kihabeshi, kama ya Kiarabu fulani hivi nyeupe, ndogo ndogo hivi. Alafu ina kimzigo fulani cha wizi. Nikikamataga mwenyewe hapa. Niko hapa tu. Hatari.
Ndugu yangu, unanifanya na muda mwingi napenda kuja kwako kwa sababu ya stori zako.
Sasa poa sasa nikuite kazi eh.
Okay.
Mamtu. Waifu. Njoo, njoo. Njoo mara moja hapa. Tutambulishe kwa ndugu zangu.
Ushaoa wife.